Hello guys and welcome to my YouTube channel. Guys, leo nataka kuwafunza kupika kachai kazuri kazuri, unampikia mume wako pale nyumbani. Chai nzuri, chai nyororo, chai yani chai unakunywa mpaka unasikia tena kukunywa tena na tena na tena na tena. Guys, hiyo ni mchai chai, inaitwa grass lemon. Hiyo ni ginger, kuna turmeric, kuna hiyo star anise, kuna uto tu black pepper, uto tunye tu viungo. Haya, kuna zafaran pale, kuna iliki, na hiyo nimeshaga pia pale ni iliki, na kuna hii cloves ama msumari, na pia kuna cinnamon. Sawa, hiyo ni majani, hiyo ni majani nimeweka na naeka sukari. Na ukue labda kwa mfano ukue hauna, uko na asali pure, sukari ndio asali ndio itakuwa nzuri kuliko, asali ndio itakuwa nzuri kuliko sukari. Wacha maji kwanza itokote, maji yako, mwaga viungo zako pale, mwaga viungo zako, then wacha chai ichemke sasa. Wachana na chai yako iive. Hizo vitu kabla hujaweka maziwa, wacha ziive kabisa kabisa, zitokote zitokote. Uhesabu ni vitu ngapi tumeweka pale, uhesabu hizo viungo zote tumeweka pale kwa ile chai. Umehesabu ni ngapi? Ni nyingi sana. Na hizi viungo zote ziko na benefit. Wacha ichemke. Unaona venye inachemka? Wacha ichemke. Si unaona mpaka nini? Ile turmeric imejileta hiyo kala yake, si unaiona hapo hivyo juu. Wacha zichemuke papa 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 vizuri kabisa. Mimi nyanyangu alinifunza kupika chai. Na nyanya aliniambia utamu wa chai ni chai kuiva. Chai inapikangwa inaiva. Wacha iive iive. Hata kama utakunywa nusu glass, lakini chai ikue imeiva vizuri, ikue iko na ladha. Wacha chai yako iive ndio zile madawa zote zijikamue. Ehe, hizo madawa zote zijikamue. Angalia hiyo chai. Na kama hauna maziwa, usimind. Hii ndio nzuri kwanza ukikunywa ikiwa turungi hivi, my friend. Utalala mwenyewe utasikia vizuri sana. Wanawake, hii ni chai nzuri sana hata kwetu wanawake, nzuri sana. Mwanzo itakutia joto, itakutia ile hamu, zile hisia, zile hisia za kutaka. Unajua kuna wanawake wengine hawananga hisia juu ya hormones kuharibika. So hii itakuongeza hisia zako, hisia zitakuwa maradufu. Yaani hakuna haja ati mwanaume anashinda akisumbukana na wewe, sijui kukuchokoza, kukuimbia, kukutumia message, kukutumia maua. Wewe unakuwa automatically tu uko sawa, uko moto, moto wa kuotea mbali. Hii chai unaona hivyo. Na usitake kujua mwanaume na yeye atakuwa hali gani. Atakuwa hali maututi, atakuwa hali ile ya. So mwanaume ujue ukikunywa hii chai kuwa umejiandaa kufunga. Sisi Waislamu waga tunafunga, yani hisia zikipanda juu tunafunga. Ama ukuwe tayari kuenda kufanya mazoezi, urukaruke mpaka hizo nguvu uzifanyishe kazi ingine, kwa sababu hii itaamsha hisia, itaacha mwili yako ikiwa nzuri, utameremeta. Na wanawake msisahau, niliwaambia turmeric kuna kazi nzuri sana inafanyanga kwa mwili ya binadamu. Uwanga ina tighten muscles, muscles zina tightenika vizuri. Wale wamama mnakuanga na manyama huku zina manyama zimelegea legea, ita tight hizo manyama. Alafu usisahau wanawake, mi hapo kama wewe ni mwanamke umeelewa, angalia hiyo chai imeiva, mpaka imerudi chini kidogo, but I don't care, wacha irudi chini, lakini ikuwe imeiva vizuri, ndio nikunywe glasi yangu ya chai, nusu glass, nikuwe niko vizuri, inipatie ile faida hizo madawa zote. Na muhimu hapa guys ni tiba yenye inapatikana kwa hizi vitu.